Bwana apewe sifa. Haleluya. Ni mchana mwingine mwema. Bwana amekuwa mwaminifu, amekuwa saidi yangu, amenipigania. Bwana apewe sifa. Hii siku ni siku ya wamama, na on Tuesday nilikuwa pale tu kwa barabara kiwa nimeketi, nilikuwa nimeweka simu hapo chini, nikaona simu imelia, kuangalia ni ya pastor. Awali tulikuwa na wao, nikamwambia hebu nyamazeni, sijui ni nini pastor anataka kuniambia. Wakati aliniambia unakumbuka Sunday ni siku ya wamama, nikamwambia eh. Kaniambia ni wewe uko na neno. Vile tu Wajoki alisema, nilimuuliza mimi. Akaniambia eh. Nikamuuliza tena pastor mimi. Akaniambia eh. Nikamwambia sawa, nishikilie. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu ya Bwana ndipo niko hapa, nimesimika kusimama mbele yenu. Bwana apewe sifa. Nimemwomba mketi. Bwana apewe sifa. Najua tu tutabarikiwa na vile Bwana anataka tusikie siku ya leo. Bwana apewe sifa. Naona kama ujumbe wa leo unapelekana na huyo Mama Njoki ametupea. Bwana apewe sifa. Roho wa Bwana anapelekana vile anataka. Bwana apewe sifa. Vile alianza, hapo ndipo tutaendelea. Bwana apewe sifa. Ujumbe inaendelea kama inashikana. Bwana apewe sifa. Najua Bwana alikuwa na kusudi mzuri. Bwana apewe sifa juu ya hii siku. Bwana apewe sifa. Tutataka kusoma katika maandiko katika Luka Mtakatifu 7:11. Luka Mtakatifu 7:11. Na nitasoma. Nisomee juu naendaka hivyo macho yangu inakataa kuona na sikubeba hiyo nini ya kitu.
Okay, God bless you.
Nisome
Luke chapter 7 verses 11.
verse 7 mpaka hapo 16.
Luka mlango wa 7 aya ya 11 mpaka 16. Nasema vizuri kwamba baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na 12. Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje. Ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. 13. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia usilale. 14. No, sorry, usilie. Kakaribia akaliguza jeneza, wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakuambia inuka. 15. Yule maiti akainuka akaketi, akaanza kusema, akampa mama yake. 16. Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametokea kwetu, na Mungu amewaangalia watu wake.
Bwana apewe sifa. Maandiko inatuambia wakati Yesu alikuwa akitembea na wanafunzi wake, Bwana apewe sifa, akafika katika mji wa Nailo na alikuwa na wanafunzi wake katika mkutano mkuu. Maandiko inatuambia ati kulikuwa na maiti ilikuwa inatoka, alikaribia mlango katika lango la hiyo jiji.
Kulikuwa na maiti ilikuwa inatoka. Bwana apewe sifa. Na ni ya kijana mmoja wa pekee, na mamake alikuwa mjane. Bwana apewe sifa. Lakini wakati Yesu alimuona akamsikia huruma, akamwambia usilie. Bwana apewe sifa. Akaguza lile jeneza. Maandiko inatuambia aliguza lile jeneza, akaambia ule kijana amka. Bwana apewe sifa. Na ule kijana akaamka na akaanza kusema, akampee mamake. Bwana apewe sifa. Ati hofu iliwaingia wale watu wa ile kijiji. Bwana apewe sifa. Walishikwa na hofu na wakatukuza Bwana. Bwana apewe sifa. Siku ya leo kunao maombole, yani vitu mingi zetu zimekufa. Bwana apewe sifa. Kunao watu wanaomboleza kila wakati, kila saa, ni vile mambo zilikufa. Bwana apewe sifa. Wameshikwa na hofu, wanashinda wakiomboleza. Bwana apewe sifa. Sasa huyu mama wakati aliambiwa na Yesu usilie, Bwana apewe sifa. Pengine alishindwa, sasa huyu ananiambia nisilie, mimi sina bwana, mtoto wangu ameenda. Bwana apewe sifa. Ananiambia aje nisilie, sitapata mtoto mwingine, ni kwa sababu sina bwana. Bwana apewe sifa. Lakini Yesu alimwambie usilie. Bwana apewe sifa. Na huyo mama akagojea vile sasa kutaendelea. Bwana apewe sifa. Wale watu walikuwa wamebeba lile jeneza, Yesu akaliguza, wakasimama waone vile kutaendelea. Bwana apewe sifa. Lakini wakati aliliguza, aliambia ule kijana amka. Bwana apewe sifa. Ule kijana akaamka na akaanza kunena. Bwana apewe sifa. Ni magani yako imekufa, na wakati Yesu anapita wewe umesimama, anakuambia siku ya leo usilie. Bwana apewe sifa. Pengine biashara yako imeisha, pengine umeachwa na Bwana. Bwana apewe sifa. Kama vile dada yetu anatuambia amekaa kwa shida miaka 3. Bwana apewe sifa. Ameomboleza. Pengine kuna watu katika hapo kwao walikuwa wanamuombolesha, wanasema wacha tutaona, si aliachwa na Bwana. Bwana apewe sifa. Tutaona kama atatoboa katika hii town. Bwana apewe sifa. Kuna mambo mengi tumeshikwa nayo, imekufa, lakini Bwana anasema niko kwa lango, ninaingia. Bwana apewe sifa. Niko kwa lango, ninakuja, ninawaambia msilie tena. Bwana apewe sifa. Ni mambo mengi, ni wakati mwingi tumelia. Bwana apewe sifa. Tumeomboleza, tumeomboleza. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu huyu mama aliomboleza ya kwanza, juu alikuwa na Bwana, juu alikuwa mtu mama wa, yani mama mjane. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo alikuwa na Bwana. Bwana apewe sifa. Alikuwa na Bwana, Bwana akaenda. Bwana apewe sifa. Akaomboleza, hiyo ikapita. Bwana apewe sifa. Akajitia nguvu juu ya sasa anasema hata ikiwa Bwana ameenda, niko na mtoto, niko na mtoto, sitajali. Huyu mtoto tutaendelea na yeye. Bwana apewe sifa. Ndio tutakuwa akinisaidia. Lakini wakati ukafika, naye kijana akaenda. Bwana apewe sifa. Mama akashikwa na hofu. Bwana apewe sifa. Akaanza kuomboleza. Huyu mama alikuwa na kilio. Hata pengine naona wakati bwanake alienda hakuwa na hiyo kilio kama vile kijana yake alienda. Bwana apewe sifa. Juu aliona sasa nimebaki peke yangu, sina mtu, sasa nimeachwa, afadhali hata mimi nikufe. Bwana apewe sifa. Lakini wakati wanaomboleza, unaona watu wa kijiji, Bwana apewe sifa. Unaona wakati unakuwa na matanga katika boma, watu wa kijiji wanakuja, wanaanza kumuombolesha. Wengine si kumuombolesha kwa vile ati wako na huzuni. Bwana apewe sifa. Wanataka tuone vile mtaendelea kwa sababu mumeachwa. Bwana apewe sifa. Wanataka kumuombolesha, wanaona vile mtaenda hapo pengine. Bwana apewe sifa. Lakini wakati Yesu alikuja, alimwambia Nimefutwa kazi, biashara yangu imeisha. Unaona sasa hatujalipa nyumba, tuko na mwezi moja, tuko na miezi miwili. Bwana apewe sifa. Na sasa ni rafiki unawaambia, wanasema usijali, usijali, wanakuomboresha. Bwana apewe sifa. Lakini wakati unaoboreshwa, wengine wanaenda kwa nyumba wanacheka, wacha tutaona hiyo mwezi mmoja, hiyo miezi miwili hajalipa nyumba, lazima sasa atafungiwa na mwisho mwisho ataenda nyumbani. Bwana apewe sifa. Lakini wakati wewe unaenda hivyo, Bwana naye anakuja, anakuinua. Bwana apewe sifa. Anafungulia milango, wanashikwa na hofu. Bwana apewe sifa. Wakiwa walikuwa wanakuibia ati vile watu wanasema ati reke yakahuruke. Bwana apewe sifa. Utire kuhuruka, huruka. Bwana apewe sifa. Ni kuenda tunaenda mbele. Bwana apewe sifa. Hata tunaona nego turathira hatuishi. Bwana apewe sifa. Sio kuisha tunaisha, ni kuendelea tunaendelea mbali. Bwana apewe sifa. Tunakanyangiwa hatua kwa ingine. Bwana apewe sifa. Wakati unaona wewe ni kuisha, wewe tazamia Bwana. Bwana apewe sifa. Biblia inatuambia huyu mama alikuwa analia. Bwana apewe sifa. Alikuwa na kilio, alikuwa analia sana. Bwana apewe sifa. Juu hakuwa anaona sasa hana tegemeo ingine. Bwana apewe sifa. Hana mtu mwingine. Pengine sijui kama familia yao walikuwa wanamshikilia. Bwana apewe sifa. Lakini Yesu wakati alikuja, alimshika mkono. Bwana apewe sifa. Akamwendelesha mbele. Bwana apewe sifa. Wakati unaona naangalia nikaona wakati Yesu aliambia huyu kijana amka, na kijana akaamka akaanza kusema, akampe mamake. Mamake alikuwa anatokwa na machozi ya furaha, alifurahia, akaenda. Pengine hiyo wakati hakuwa anakula, alikuwa sasa anasikia tumbo imejaa, juu ni vile sasa hajui ataendelea aje. Alienda akakula, akaoga. Bwana apewe sifa. Ni wakati Daudi alikuwa analilia mtoto wake. Bwana apewe sifa. Alilia sana, lakini wakati mtoto alikufa alisema sitalia tena. Bwana apewe sifa, sitalia tena. Akaenda akaoga, akajipaka mafuta na akakula. Bwana apewe sifa. Sijui kwa nini tunalia. Bwana apewe sifa. Sijui ni shida gani hiyo unalia, una shida hapo ukilia. Bwana apewe sifa. Watu wanashindana na machozi, una shida ukilia kila wakati unaoboresha. Bwana apewe sifa. Mimi niliachwa, mimi sina Bwana, mimi kazi yangu iliisha, sijui nitaanza wapi. Bwana apewe sifa. Lakini ukiangalia kwa Bwana usema Yesu yu karibu nami. Bwana apewe sifa. Hautajali. Bwana apewe sifa. Hakuna siku utalia. Bwana apewe sifa. Na nakumbuka wakati babangu alikufa, kuna kijana hapo area alikuja akasema, akaambia sister yangu, hey, babako alikufa, lakini nita make sure nikuje nione vile mtalia. Bwana apewe sifa. Mtalia. Bwana apewe sifa. Sasa ukashindwa, huyu mtu anakuambia aje? Bwana apewe sifa. Lakini kwa sababu ya hayo yote tuliona Bwana. Bwana apewe sifa. Tu alitusimamisha na sasa tumeendelea. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu Bwana si pahali si pale baba yangu yetu alituacha, tumepiga hatua ingine. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu hatuwezi kaa pale tukiombolesha. Bwana apewe sifa. Ni wakati mwingine nilikuwa pale kwa kazi, nikaenda kwa M-Pesa moja hapo. Sasa nilikuwa nalipa nyumba. Huyo mama akaniambia, kwa nini uliacha kuuza viatu? Kamwambia hizo niliacha, niliona ziko na bei. Sasa ukaona uuze hizi bra. Na hizi bra nasikianga ati unakaa wiki bila kuuza. Bwana apewe sifa. Afadhali urudie hizo viatu. Nikamwambia ni sawa. Lakini nikasema wewe unaona kama sasa siuzi, lakini sasa ndivyo Bwana anatakuwa akinitumania. Bwana apewe sifa. Na kwa sababu niliamini, naona Bwana akitenda. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu vile nilikuwa si vile niko. Bwana apewe sifa. Nilikuwa na machozi. Bwana apewe sifa. Juu kupata kitu kuku. We. Bwana apewe sifa. Nilikuwa na shida ingine, nilikuwa naomboleza kila wakati na Last Wednesday. Bwana apewe sifa. Nilikuwa niambia daddy nitapeleka pesa on Wednesday. Bwana apewe sifa. Lakini wakati nilipeleka nikaambia mama shika, nikamwambia nimeona Mungu. Juu wakati tulikuwa Kemojo, hata Jude akiangalia hiyo kitabu yake, mimi kutoa 200 ya kulipa kanisa. Hey, we. Nilikuwa najaribu ile, unajaribu unatoa, saa zingine unakaa miezi kama 5 hujapata. Bwana apewe sifa. Lakini niliona Mungu ati sasa kwa wakati tulikuja hapa, juu tuliambiwa tukiwa pale, wakati ati kanisa ikibarikiwa hata sisi tutabarikiwa. Bwana apewe sifa. Na wakati tulitoka Kemojo tukakuja Burudika, sijui kama ni kuna pledge nimetolewa sijatoa. Bwana apewe sifa. Pengine ni kidogo hivi nimetoa, lakini ninajaribu. Bwana apewe sifa. Kwa sababu sijawahi kosa kwa kitabu. Sijawahi kosa. Ni kwa sababu Bwana amenitoa hiyo hofu. Bwana apewe sifa. Alinitoa, akanitoa na nikakanyangishwa hatua. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu tulikuwa na kilio, lakini naye Yesu akawa kwa katika lango. Bwana apewe sifa. Akaniambia usilie tena. Bwana apewe sifa. Lakini sisi vile unaambiwa usilie, au unamuuliza sasa mama ananiambia nisilie au dada ananiambia nisilie, na anajua shida ile mimi napitia. Ananiambia ati Mungu atakuja. Kwani huyo Mungu anakujanga saa ngapi? Bwana apewe sifa. Na vile niko na shida, Bwana apewe sifa. Na vile sina school fees, sina chakula, sina sijui nini, Bwana apewe sifa. Lakini watu wanakuangalia, wanashindwa wewe utatokelezea wapi? Bwana apewe sifa. Yaani wanakuomboleza tu kwa maneno tu, kwa maneno tu. Bwana apewe sifa. Lakini mwimbaji mmoja alisema, ndikurira ringi ona ndona makirira niĩ ndĩna Jesu niĩ niĩ ndikũrĩra rĩngĩ. Bwana apewe sifa. Ati ndikũrĩra rĩngĩ, ndĩna Jesu ndingĩrĩra rĩngĩ. Bwana ni aheo goci. Sijui kwa nini unalia, sijui kwa nini roho yako iko na machozi. Bwana apewe sifa. Na Yesu anasema ako kwa lango. Bwana apewe sifa. Yesu ako kwa lango, anakuja. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu sisi ni kujidharau, tunajidharau. Bwana apewe sifa. Unashindwa sasa, pengine maombi yangu haiwezi fika, lakini ukipiga magoti kwako kwa nyumba, uambie Bwana hii na hii na hii, anasikia. Bwana apewe sifa. Anakusikia. Lakini sisi tunaona maombi yetu haifiki. Unakaa kwa nyumba ukiwa na hofu, ukiwa ukilia, ukiomboleza. Bwana apewe sifa. Na watu watakuwa tu wakikuombolesha, watakuwa tu wakikuombolesha kila wakati, watakuwa tu wakikuombolesha. Unaonanga katika matanga wanakujanga na turesho, wanajifunika, wakienda kwa mashishi wanajifunga, wanaenda wakiwa pole pole, ati sasa hey, tunaenda katika matanga. Bwana apewe sifa. Wananyenyekea, wanajawa na hofu. Bwana apewe sifa. Ati wanalia kila wakati. Nyumba yako iko na kilio, kila nyumba yako ni kuombolesha tu. Bwana apewe sifa. Lakini Bwana anakuambia usilie tena, anakuja. Na watu ndio watashangaa, washindwa ulitokelezea wapi, kulienda aje, ulitoka na hii shinda. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu Bwana yu pamoja nasi. Bwana apewe sifa. Ukitegemea Bwana hakuna wakati utalia. Bwana apewe sifa. Ukipea shida zako kwa Yesu hakuna wakati utalia tena. Bwana apewe sifa. Wacha macho yako iwe inaangalia kwa Bwana. Bwana apewe sifa. Juu wakati maandiko inatuambia wakati Lazaro alikufa, Bwana apewe sifa, walioboresha wakakuwa akina Mary na Magdalene walioboresha na akakufa. Bwana apewe sifa. Na akaenda akazikwa. Bwana apewe sifa. Na akaona sasa ndugu yake mwisho wake ni hivyo, juu amezikwa na amemaliza siku 3. Bwana apewe sifa. Lakini Yesu wakati alikuja, alienda akaambia atolewe. Bwana apewe sifa. Wakamwambia ananuka. Bwana apewe sifa. Walimwambia ananuka.
Inakaa aje? Bwana apewe sifa. Church haiwezi endelea. Bwana apewe sifa. Kuna mmoja aliambia dada mmoja hapa, bado tuko tu kwa hiyo church ya Pastor Remisho. Akamwambia kabisa. Bwana apewe sifa. Akamwambia ujue ati ile church huwezi endelea ni hiyo. Bwana apewe sifa. Alimwambia ati church huwezi endelea ni hiyo. Na mimi nikimwangalia hata wa leo hajaendelea. Bwana apewe sifa. Afadhali sisi tumeendelea, hata wa leo hajaendelea. Anatupa bibi, anachukua mwingine. Anaendelea hivi, anachukua mwingine. Hajaendelea, ile rongi alikuwa nayo ndio ako nayo. Bwana apewe sifa. Hakuna kuendelea, ameendelea. Ha? Bwana apewe sifa. Hajaendelea. Afadhali sisi church. Juu wakati tulikuwa Kemosho, tulikuwa kukondesha. Bwana apewe sifa. Si tumeendelea sasa, tuko pahali petu. Bwana apewe sifa. Na hapo tuko, si tu pahali tutakaa, tutaweka roof. Bwana apewe sifa. Vile watasema hatutaendelea, tunaendelea. Bwana apewe sifa. Vile wanaona kama tunatereza, watatuona tukiwa mbali. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu hapa kunaye Mungu tunayetumikia na ni Mungu wa ukweli, na akisema yani si mwanadamu ati aseme alafu apinduke. Bwana apewe sifa. Ni Mungu anasema na anatimiza. Bwana apewe sifa. Akituambia tutubariki, tunaendelea, tunabarikiwa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ni kwa sababu Bwana ako kwa lango. Bwana apewe sifa. Anaingia katika church. Bwana apewe sifa. Ako pale akiingia. Bwana apewe sifa. Vile tuko si vile tutakuwa kesho. Bwana apewe sifa. Juu Yesu anaingia na watashangaa. Bwana apewe sifa. Watakuwa na ushuhuda, waseme kwanza ile church msicheze na wao, wanaombaga Mungu ako uhai. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ni kwa sababu walikuwa wanauliza sasa hiyo church ninakaa wa mama watupu. Bwana apewe sifa. Si ni wazee. Bwana apewe sifa. Ni wazee. Bwana apewe sifa. Na si hao tu watakuja. Bwana apewe sifa. Juu Bwana yupo katika lango. Alituambia tusilie. Bwana apewe sifa. Tulikuwa tunalia, sasa tutakaa aje? Bwana apewe sifa. Vile pastor alikuwa anakaa, hatujalipa miezi miwili, tuko na miezi 5. Bwana apewe sifa. Sijui tutatoa pesa wapi. Bwana apewe sifa. Lakini saa hii asemi tutalipa, hata tutakuja Sunday tukute kifuri pale. Bwana apewe sifa. Lakini saa hii anasema mvua ikinyesha sijui tutakaa aje. Juru. Bwana apewe sifa. Sasa hatulii ya hiyo. Bwana apewe sifa. Hatulii. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu Bwana yupo pamoja nasi. Bwana apewe sifa. Anatuinua, anatutoa katika pahali tuko, anatupeleka hatua ingine. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu wakati huyu mama kijana yake aliambiwa amka, na kijana akaamka na akaanza kunena. Bwana apewe sifa. Hiyo familia ilikuwa imeonekana imeisha, lakini hiyo familia haikuisha. Juu huyo kijana alikuwa akaoa, wakapata watoto. Bwana apewe sifa. Hiyo familia ikawa kubwa. Bwana apewe sifa. Wakati unaona kama ni kuisha, jua hautaisha. Jua kuna Mungu anakuja, utainuka na utazaa mazao mingi. Bwana apewe sifa. Utaendelea. Bwana apewe sifa. Utainuliwa, utabarikiwa. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu ya Bwana. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu wengi wanatuona kama tutakufa. Bwana apewe sifa. Ni kucha tunaisha. Bwana apewe sifa. Tunaonekana hakuna mbele. Vile mtu anasema hatuna mbele, hatuna nyuma. Sijui sasa huyo mtu anakaa hana mbele, hana nyuma. Bwana apewe sifa. Lakini sisi tuko na mbele na tuko na nyuma. Bwana apewe sifa. Hatuko vipo, tuko mbele, tuko nyuma. Juu kwa sababu ya Bwana. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu tukitegemea Bwana, Bwana anakuja anatutendea mambo ya ajabu. Anatufufulia zile zimekufa. Tukiomboleza, anakuja anatufuta machozi. Bwana apewe sifa. Wacha Ati sasa Bwana amechukua virago, ameenda. Bwana apewe sifa. Ameenda. We, wacha kukaa chini. Simama. Bwana apewe sifa. Oga, enda fanya kazi yako. Tegemea Bwana. Naye wakati ataona umesimama, hata kuna mtu atamwambia arudi. Ni yeye atakuja kukutafuta. Bwana apewe sifa. Atakutafuta. Si alikutafuta? Alikutafuta. Juu Bwana alikuja katika lango akakwambia usilie. Bwana apewe sifa. Unaitwa mama? Unaitwa mama? Mama John. Akakwambia Mama John usilie. Bwana apewe sifa. Akakwambia usilie, akakusimamisha hapo usilie. Akashika Bwana akamwambia soka kwaku. Bwana apewe sifa. Alitafuta pahali pengine alikuwa hakupata amani. Bwana apewe sifa. Juu huku sasa wakati ulioboresha hiyo maboresho iliisha. Naye Bwana akakuja, akaingia akakwambia usilie tena, akaingia katika lango akakwambia rudi kwake. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu Bwana yu pamoja nasi. Bwana apewe sifa. Hakuna wakati utaenda utumikie Bwana utoke bure. Bwana apewe sifa. Hakuna tutatumikia Bwana tukae vile tuko ati tuaibike. Bwana apewe sifa. Hakuna wakati tutaaibika. Bwana apewe sifa. Juu Bwana yu pamoja nasi. Watakuwa wakishikwa na hofu, wanashindwa kulienda aje. Bwana apewe sifa. Si wanashikwa na hofu ukiona ukibeba ati. Wanashikwa na hofu, wanashindwa he. Bwana apewe sifa. He, gato kiao. Bwana apewe sifa. No, wanashikwa na hofu. Wanashindwa sasa watamuuliza aje? Kulienda aje? Bwana apewe sifa. Lakini Bwana alikuja. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu ya Bwana. Bwana alikuja akatenda mambo ya ajabu. Bwana apewe sifa. Sasa nasikia maji tumeisha. Naweza mpe dawa